Lakini pia si wote wenye natambua hivyo. Kuna wengine pia mimi siwatambua yangi yani wale.
Kuna Katombi, tuanze hapo.
Kwanza huyo mimi hapana. Huyo siwezi sikizana na yeye kwanza huyo.
Shida iko wapi bana?
Huyo hapana. Huyo hao watu wa yani hao, kuna venye iko tu mimi siwezi sikizana na huyo jamaa huyo hata kidogo. Hata nyimbo zake sichezangi stage.
Ni waya hakufikii ama ni wewe umpendi tu bure?
Mimi simpendi. Ni kweli simpendi. Simpendi. Na si mmoja, hata kuna mwingine bado. Ni wengi. Si mmoja.
Wacha nikuulize kuhusu Maima.
Yes. Yes.
Maima mambo yake.
Huyo sasa umeharibu kabisa. Huyo sasa umeharibu kabisa pia. Unajua kucheza gitaa haimaanishangi ati ujipe sifa sana. Ati wane wewe unajua gitaa. Gitaa, hii gitaa mababu na mababu zetu walikuwa wanacheza hii gitaa. Alafu kuna mtu mwenye amezaliwa juzi anasema gitaa anajua yote. Lakini bado.
So hiyo ndio sababu inafanya wewe unaona kuna bado.
Bado. Na kila mtu, mimi ni star sana kwanza sana kwa nyimbo zangu na zingine.
Yeah.
Lakini huwezi niambia wewe ni star hadi kwa kila song Ukambani unaweza cheza. Mimi naweza wapea kwanza, tuseme huyo wenye umesema hao, nikiwapea nyimbo zangu live and direct, kuna nyimbo zangu naweza wapea, niko sure hawezi cheza hizo nyimbo. So sasa wao ni star aje?
Unamaanisha, ngoja, unamaanisha Katombi hawezi cheza ngoma yako live?
Mimi ni kuna ngoma yenye naweza mpea yangu ashindwe kucheza live and direct.
Maima hawezi cheza ngoma yako na venye anapiganga solo.
Kuna yangu naweza mpea badala ya kucheza aseme nakuja, excuse me. Ndio hataki hata atakuwa yani hataki nini, hataki ile aibu.
Aibu. Ni akule kona, excuse me nakuja.
Yes. Kitu kama hii kitu. Na bado nindikita uwe kikitio meza maviavyo. Shambiki syako mone fire mwekese kwitha mwina shaka. Kila kibone na mwithe mwisi kwa maitha moka kilumini. Matumite moke kwete fujo andu mekie kuya Embakasi. Matumite moke kwete fujo andu mekie kuya Embakasi. Tia mwamonie.
Hapa ni ndani ya CB Media TV 254. Hapa ni nyumbani kwa wasanii. Hapa ndo tunazungumzia issues zote za usanii. Wasanii ambao washafika top kwenye game, wenye shafika level ya wastani kwenye game, na wenye bado ndio wanakuja kwenye game. Na hii leo kwa nyumba niko na mgeni. Mgeni mwenye nani? Katelesi. Katelesi ndani ya nyumba. Vipi brother?
Niko sawa. Niko fiti tena wewe.
Bandi yako inaitwa namna gani?
Band yangu inaitwa Kaumoni Fire Band. Si Kaumoni Boys Band. Boys hapana.
Kaumoni Fire Band.
Kaumoni Fire Band.
Jina la kifahari sana.
Haya, karibu ndani ya CB Media TV 254. Naona kuna mgeni mwenzako hapo.
Yes.
Pia yeye anateleza na hizi waya mbaya sana. Unaitwa nani, brother?
Mi naitwa Jeremiah, ya mziki naitwa Kila, bandi inaitwa Malavara.
Yeah. Wow. Noma sana. So unacheza solo, anacheza solo ama namna gani? Hebu tuelekeze hapo.
Sawa sawa. Mimi kama mwenye bandi ya Kaumoni Fire, nachezanga solo.
Yeah.
Alafu huyu ananichezeanga rhythm guitar.
Yes, Katelesi.
Yes.
Benga.
Hiyo hiyo benga sasa ndio hiyo. Sasa hii ngoma yenye tunacheza inaitangwa Kikamba, tunaitanga benga. Na pia nasikia East Africa, Kenya, UG, TZ na hata Somalia wanatambua hii ngoma.
Yeah.
Hii type ya ngoma tunaitanga benga sasa.
Yeah.
Benga music.
Yeah.
So ndio tunacheza sisi sasa.
Okay.
Juu yenye tunacheza benga haikuangi kama one man guitar. One man guitar inaweza chezwa na mtu mmoja, lakini benga inakuanga combination ya gitaa tatu.
Yeah.
Solo, rhythm na gitaa ingine yenye iko hapa inaitwa bass guitar.
Okay.
Ndio sasa song ikuwe complete.
Yeah.
Yeah.
So katika Ukambani benga imekubalika sana na mnakuja.
Yes. Imekubalika.
Bandi yako inaitwa vipi?
Bandi yangu inaitwa Kaumoni Fire Band.
Kaumoni Fire Band.
Fire Band.
Yeah.
Inamaanisha yani moto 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 kutoka Kaumoni. Moto kutoka Ukambani sasa.
Okay. Ah, iko sawa.
Hiyo ndio jina ya kisanaa.
Yeah. Tukiingia kwa mambo na gitaa, kupiga gitaa, maana unacharaza kucharaza kweli kweli.
Yes.
Gitaa umeanza lini?
Gitaa nilianza nikiwa shule.
Shule.
Nilianza nikiwa shule. Gitaa sikufunzwa na mtu. Gitaa ni mimi nilijifunza.
Yeah.
Na gitaa yangu iliingia mkono na wiki moja.
Ah, ngoja bana.
One week. Sikujifunza sana. Wiki moja ikaingia kwa mkono.
So unamaanisha hizo chords C, A sharp sijui nini?
Inaitangwa
Siku moja ama wiki moja?
ki G, ki E, ki F, hizo zote nilicheza nikiwa shule.
Yeah.
Kuanzia form 1 hapo nilikuwa na sakata solo kama kitu ingine.
Ni kweli. So kwa music ya Ukambani benga imekubalika sana na kuna wale wasanii ambao wamebobea kwa game na wamefika top kabisa.
Yes.
Nataka nizungumzie Kativui ambaye ni Simba Ukambani.
Yes. Yes.
Nataka kuzungumzia Ken wa Maria ambaye pia ni Simba mwingine mnoma zaidi.
Yes.
Mnoma wa noma pale Ukambani.
Yes.
Wamefanya benga ikakubalika kweli, na si Ukambani peke yake, mpaka kule kwingine.
Yes.
Yaani nani role model wako ni nani?
Ya role model wangu ni naweza sema ni Kativui.
Kativui.
Kativui ndiye yani ndiye amenifanya nikue nifikie venye nimefika saa hii. Juu kujifunza solo nimekuwa nikicheza nyimbo zake sana nikiwa stage. Saa ile na perform mahali, hata nikiwa kwa bandi mingi.
Yeah.
Bandi nyingi sana Ukambani zenye nimeshakuwa nazo. Sana sana hata ukiwauliza wanasemanga Katelesi anachezanga nyimbo zake na za Kativui sana.
Yeah.
Kativui sana.
Na Kativui mwenyewe alikuwa ametulia sana kwa game, akisikia sahihi Katelesi anateleza na wimbo wake.
Yes.
Yeye huko anakuwa na shida kweli?
Hawezi kuwa na shida juu hiyo ni kama mtindo wa Ukambani. Kwanza mwanamuziki akisikia wimbo wake unachezwa mahali, wimbo wake ukichezwa mahali anasikia pia anaonanga mbali yake pia inatambulika.
Yeah.
Lakini pia si wote wenye anatambua hivyo. Kuna wengine pia mimi siwatambuangi yani wote.
Kuna Katombi, tuanze hapo.
Kwanza huyo mimi hapana. Huyo siwezi sikizana na yeye kwanza huyo.
Shida iko wapi bana?
Huyo hapana. Huyo hao watu wa yani hao kuna venye iko tu, mimi siwezi sikizana na huyo jamaa huyo hata kidogo. Hata nyimbo zake sichezangi stage.
Ni waya hakufikii ama ni wewe umpendi tu bure?
Mimi simpendi. Mi kweli simpendi. Simpendi. Na si mmoja, hata kuna mwingine bado. Ni wengi. Si mmoja.
Wacha nikuulize kuhusu Maima.
Yes. Yes.
Maima mambo yake.
Huyo sasa umeharibu kabisa. Huyo sasa umeharibu kabisa pia. Unajua kucheza gitaa haimaanishangi ati ujipe sifa sana. Ati wane wewe unajua gitaa. Gitaa, hii gitaa Mababu na mababu zetu walikuwa wanacheza gitaa. Alafu kuna mtu mwenye amezaliwa juzi anasema gitaa anajua yote. Lakini bado.
So hiyo ndio sababu inafanya wewe unaona kuna bado.
Bado. Na kila mtu, mimi ni star sana kwanza sana kwa nyimbo zangu na zingine.
Yeah.
Lakini huwezi niambia wewe ni star hadi kwa kila song Ukambani unaweza cheza. Mimi naweza wapea kwanza, tuseme huyo wenye umesema hao, nikiwapea nyimbo zangu live and direct, kuna nyimbo zangu naweza wapea, niko sure hawezi cheza hizo nyimbo. So sasa wao ni star aje?
Unamaanisha, ngoja, unamaanisha Katombi hawezi cheza ngoma yako live?
Mimi ni kuna ngoma yenye naweza mpea yangu ashindwe kucheza live and direct.
Maima hawezi cheza ngoma yako na venye anapiganga solo.
Kuna yangu naweza mpea badala ya kucheza aseme nakuja, excuse me. Juu hataki hata atakuwa yani hataki nini, hataki ile aibu.
Aibu. Ni akule kona, excuse me, nakuja.
Yes. Kitu kama hii, kitu. Kuna vitu zingine zinakuwa ngumu kucheza, lakini ni kwa mtu anakuanga kuna fact nasema hapa. Mtu anakuanga star kwa ile ngoma yake mwenyewe ametunga. Lakini si wewe huwezi sema wewe ni star kwa nyimbo zingine za kila mtu huko. Juu hata saa hii kuna ngoma naweza toa nipee Kativui anichezee saa hii ashindwe. Hata zangu zenye nimeshatoa.
Kativui bwana kwa waya ni
Lakini juu ni kinara wangu namtambua, nimejifunza nyimbo na yeye, na nyimbo zake, na mrecognize kidogo. Lakini hao wengine umeniambia, bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Lakini kitu yenye chenye nafanya nasema hivyo. Na samahani, naomba wanisamee. Lakini siku moja Mungu akinijalia, siku moja itafikia juu tumekosa tu ile nasema capital. Tukipata capital tutapatana mahali. Alafu tuwaonyeshe sisi ni akina nani. Juu gitaa sisi tunaijua, ni vile hatujafikia ile kiwango wako. Yes.
Kweli.
Kabisa.
Na huyu Ken wa Maria, unajua kila mtu anasema Ken wa Maria amelea vipaji kutoka Ukambani. Kativui ametoka kwa Ken. Huyu Katombi ametoka kwa Ken. Sijui nani fulani ametoka kwa Ken.
Mambo ya Ken hiyo siongeleleangi mambo ya Ken juu huyo hatujashikana maana sana na yeye. Huyo siwezi sema ongelea mambo yake sana. Ken wa Maria pia ni yeye nasema aje, yani ni yeye amelea huyu Kativui. So Kativui sema amenilea mimi. So niko sawa naye.
So like wewe tu ni channel ya Ken hivyo ukipita kwa Kativui tu ukienda
Niko sawa. Hiyo, lakini hao wengine si eti siwezi cheza nyimbo zao, lakini mimi siwatambuangi hata kidogo. Juu hakuna ustaa wako nayo, hakuna ustaa wako nayo. Hiyo ni kujifanya mbele ya mashabiki.
Ni vile walishafika mapema kwa game.
Walishafika mapema na wakajua hiyo mchezo inachezangwa hapo.
Benga Ukambani ni noma.
Kabisa.
Na wewe unakuja kivyako.
Juu kuna ngoma kama hii for example, kama hii. Kama hii ya ngoma kama hii inachezwa hivi.
Yes. Hiyo ngoma sasa. Ngoma ikipigwa hiyo style sasa.
Yes.
Ulikuwa unamaanisha namna gani? Hebu nikuelewe sasa.
Yes. Ngoma ikichezwa namna hiyo, nilikuwa namaanisha hata mimi naweza tamba na gitaa. Naweza tamba na hii mti ya gitaa hii. Unajua wanasemanga ukitamba na mti, ukitoka huku mpaka hapa, wanaona unacheza na solo vizuri kutoka hapa mpaka hapa. Usicheze na hizi chord. Wewe unaelewa kidogo.
So umeiva hiyo kiwango.
Mimi nimeiva kiasi ya kwamba naweza pea mtu solo yangu pia ajifunze.
Aya. Aya.
Ajifunze. Si eti achukue akicheza. Lazima aniambie hebu ngoja kidogo.
Bado tukiwa kwa mambo na Benga Ukambani, sahi umeniambia role model wako ni Kativui Mwene na heshima yake iendelee kudumu.
Yes, yes. Yes.
Sahi kuna zile challenges zenye umepitia. Kuna moja tayari ulikuwa umeshasema capital kidogo.
Yes.
Hapo kwa capital ni sawa, inasumbua.
Yes.
Kuna challenge nyingine pia umepitia?
Kuna challenges za hapa na pale. Saa ile umekosa, tuseme wewe ni mwanamuziki na huna hela. Kama huna hela, huwa inabidi saa ingine unatafuta kazi kwa hizo bandi zingine.
Yeah. Yeah.
Sasa kama kuna bandi inacheza muziki mahali popote hapo karibu na wewe ama mahali fulani na wamekuitia job, utasema uendi na uko free.
Yeah. Yeah.
So saa ile umeenda huko umeperform, after perform asubuhi unaona mwenye band ati anaona ni vizuri akupee pesa kidogo sana yenye hata huwezi enda kwa nyumba, ufike kwa nyumba upee bibi aseme umetoka kazi. Yani saa ingine inakuwa ni kama pesa ya madhara. Inakuwa sasa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Hiyo ni challenge. Yeah. Kweli umepiga tuseme solo yako the whole night ama upiga bass yako the whole night, alafu ukifika pale mwenye bendi anakupatia tumajani kidogo.
Yes. Yes. Pesa kidogo sana yenye hata unaona hii nikibuy maziwa haitanunua chapati.
Hakuna kitu tena. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Haya, changamoto ingine maybe yenye umeshapata?
Kabisa. Changamoto ingine ni kama unapata pesa kidogo ile tu umepata mashabiki wenye wanakutambua kidogo, wachache nasema, samahani, wachache. Then ukienda studio ukirecord, si unatoa audio. Sasa hiyo ngoma huwa inataka ifanyiwe kitu ingine inaitangwa VCD shooting.
Yeah, hiyo video sasa.
Ndio ya video sasa. Sasa hiyo ndio pesa yote sasa. Ingine inakuwa hauna zile nguvu za kufikia hiyo kiwango ya kutoa hiyo audio ikue video, ikue hivyo sasa.
Oh. Na VCD yake. Ah, okay.
Hiyo ndio changamoto ingine huwa tunapitia na tunaombanga saa ingine tupate hawa watu wenye kama kuna mtu anaweza jitolea pia tunaombanga usaidizi.
Ah, support band. Ah, okay.
Support.
Kuna shindano ambalo linaendelea na ni mchujo, ni wapiga gitaa kutoka Ukambani.
Yes. Yes. Yes.
Hebu tuzungumzie kuhusu hilo shindano.
Yes. Kuna shindano linaendelea katika kuna radio inaitwa Kwitu FM. Inaendelea huko inaitwa Guitar Olympics. Alafu tulianzanga tukiwa band 16
16 bands.
za Ukambani. Sasa hizo band 16 tulipoanza, si ni kama hiyo ni kama tu mechi ya football venye inakuanga. Tulipoanza tukiwa 16 tukaenda kwa mashindano.
Endelea.
Sasa next ikafuatilia quarter final. Quarter final tulikuwa wanane.
Yeah.
Pia tukawekwa tukafungwa wawili wawili. Pia tukaenda tukaperform. Mashabiki wenyewe wakapiga kura. Pia yani tuseme aje, yani nikabahatika nikaingia tena katika semi final. Sasa semi final tutaingia tukiwa wanne.
So Yeah.
So nimesha qualify kuingia hapo. Sasa kitu yenye naweza omba sasa mashabiki wa Katelesi ama Kaumoni Fire Band ni mimi sitaki wanipee pesa ama kitu yoyote, lakini kama wataona wanisaidie kikura, juu huko mtu anapita na kura.
Yeah. Yeah.
Kura zenye umenipigia ndizo zinafanya napita. Hizo pia naweza waomba pia wanirushie kura kama mvua. Lakini wasirushe kura, hawatarusha kura kama hawajaona chenye nime perform.
Ready, ready. Umefanya, yeah.
Juu najua sita wa let down.
So wapige kura in support of Katelesi ama Kaumoni Fire Band.
Hiyo Kaumoni Fire Band. Hiyo siku yenye wataona semi final imeshafikia na tumeenda huko sasa.
Yeah. Radio station inaitwa namna gani tena?
Radio station inaitwa Kwitu FM.
Kwitu FM.
Kwitu FM, kisese cha Mukamba.
Ah, yeah.
Hapa na tuseme Nairobi, tuseme Kitui, Machakos na wote inashika na 90.1.
Yeah. So watu wategee hapo.
Alafu Makueni, ukienda Makueni Taita inashika 105.1.
Mhm. Haya. So mashabiki wakuwe on the alert.
Yes.
Katelesi atakuwa anateleza na mawaya hapo mbaya sana.
Yes, Mombasani inashika 106.4.
Yeah.
Yes.
So wapige kura in favor of Katelesi.
Watapiga kura. Lakini kwanza wasikilize chenye nitacheza hiyo siku, juu unajua nitaangusha vitu kama vitu. Juu tukishapita hapo sasa bandi itakuwa imeenda.
Yeah, ukweli.
Hiyo semis. Semis.
Lakini kwanza watakuwa wakisikiliza hiyo tumesema station inaitwa Kwitu FM.
Mm. Mhm.
Kwitu FM, kisese cha Mugamba. Yes.
Katelesi kura ni Katelesi. Katelesi. Ateleze kuteleza.
Wanateleza kuteleza. Wanateleza kuteleza. Ndio tufikie ile kiwango, sasa kile kiwango cha kusema Katelesi umefanya hivi na hivi.
Yeah. Mm. Mm.
So ulikuwa unasema wewe ni msanii mwenye analewa solo, tunataka hivi na hivi, lakini nikiwa majuu sasa.
Mm. Yeah. So like ukishinda hili shindano linafanyika pale, kuna mahali litakuweka kimuziki Ukambani.
Yes. Yes, kuna level yenye nitafika ikue sasa ile zile heshima ndogo zimeisha kwanza.
Kuna level utafika. Mhm. Ehe. Kweli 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 kabisa.
Yes. Na hapo sasa hata mtangazaji mwenye anaongoza hizo manini, hizo ma Olympics, Guitar Olympics, anaitwa Ututu wa Chuma.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Anaelewa hiyo kitu chenye anaelewa kitu chenye naongelelea hapo.
Yeah.
Na pia President of Benga anaitwa in Cumberland, anaitwa DJ Biando.
Mhm. Ehe.
DJ Biando akiwa na Ututu wa Chuma.
Eh. Mhm.
Hao ndio wanafanya sisi wale upcoming musicians
Yeah.
tunafanya mambo.
Kweli.
Juu isipokuwa si wao hatuwezi enda hivyo.
Kweli.
Yeah.
Sasa ukipiga gitaa yako either ni solo ama umeamua kupiga rhythm, unaweza piga Lingala type ama ni hii tu ya Ukambani?
Yes. Naweza cheza Lingala, lakini unajua inategemea hii mtindo wako ni gani.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mimi wangu si Lingala, ni Benga.
Mhm. Benga.
Benga.
Eh.
Sasa ile na zile zinachezangwa tu nasikianga Kativui, Ken wa Maria, hizo unaelewa hizo venye zinakuanga.
Eh. Eh.
Zilikuwa zinacheza na hayati Kijana Musyoki na Kakai Kilonzo.
Eh. Ndio hiyo sasa. Mm.
Hao sasa mababe. Nilikuwa nachezanga solo.
So bado gospel umeiva tu mbaya sana.
Gospel nilikuwa nacheza vizuri. Nikasikia siku moja pastor akisema na Brian Katelesi, hebu jaribu ukicheza ukifikia climax usiongezee roiko sana.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Juu hao wasichana naona wakicheza design nyingine. Sasa hiyo ndio siku niliona nimeiva.
Bana, unapiga kawaya mpaka wasichana inabidi kwa kanisa wacheze style ifai.
Sasa hiyo siku ndio sasa sasa the next Sunday siku attend.
Mhm. Eh.
Ni sasa nilienda nikauliza kazi kwa restaurant nyingine huko wote inaitwa Lipanda, nikaajiriwa.
Eh. Eh. Ndio ukakuwa unapiga gita yako safi.
Sawa. Na hiyo wakati sasa ndio niliingia na nyimbo za Kativui.
Eh.
Hiyo wakati.
So like saa hii msanii akiwa pale anataka kupiga benga, akuja kuambie Katelesi, kuja unipigie.
Yes.
Wewe unaweza kuja upigiwe, upigie ule msanii gitaa, na kama atakuhitaji anafaa akulipe ama utampigia tu free.
Mimi huwa nawapigia, si eti kuna wenye huwa ananichukua naenda kuwachezea solo studio wana record.
Yeah. Mhm.
Na sinategemea venye unaelewa, unajua unaangalianga mtu, ndio maana hata nasema hao western people walisemanga hivi,
Mhm. Mhm. Mhm.
live according to your level na standards.
Your standards.
So kama msanii namwangalia hivi naona huyu nikimuitisha 5000 hatatoa ama 10K hatatoa, inategemea sasa huwa namlipisha kulingana na kiwango yake.
Eh. Eh. Mhm. Eh. Yeah. So mtu ako na wimbo anakutaka uende ukampigie nini,
Studio recording huwa nampigia pia, na kuna wengine pia huwa wanataka tu perform katika sherehe za inaitwa dowry payment.
atoe kakitu. Mm. Mm. Hiyo chade whatever.
Hizo chade hizo za kulipa mahari.
Eh. Mhm.
Sasa huwa hizo pia tunaenda tuna perform.
Yeah.
Kama kuna ingine juzi nimecheza hapa Mbumbuni Tawa Masi hapo.
Yeah. Mhm.
Hiyo ya msee mwingine anaitwa Steven.
Yeah. Wow. So like wewe na gitaa hii ndio sasa inakupatia kakitu sasa.
Na bandi yangu sasa Kaumoni, na bandi yangu Kaumoni Fire.
Eh.
Tukifika huko ni kuteleza tu inatembea huko.
Mhm. Ni kuteleza kuteleza tu na kawaya sana.
Kuteleza, mtindo wa kuteleza huko, kuteleza kabisa kabisa.
Mbaya sana. Katelesi, Katelesi, Katelesi mwenyewe.
Yes. Katelesi Kamasta.
Kuteleza kwa mawaya, kuteleza kwa mawaya.
Shadachu.
Mashabiki wako wanakuwa wamekutambua, sio?
Yes, wananitambua kabisa.
Mbaya zaidi.
Kabisa. Yes.
Hebu wasalimie bwana, wawili watatu, sema kitu bwana.
Yes. Acha niwarushie salamu.
Utatoka studio bila kusema kitu.
Hapana hapana.
Haya.
Hasa nasalimia mashabiki wa kutoka Ruben, kwa inaitwa Baines kwa Kana Mbithe.
Mhm.
Hao mashabiki anaitwa Peter, na Peter na mwingine anaitwa Deno mkubwa na mdogo. Alafu kuna mwenye Benz anaitwa Kana Vile. Alafu nasalimia mashabiki wengine anaitwa Abel Kitonga, Chalo Babalari na Frankis Mutinda Mwendo. Alafu sitasahau sponsor mwingine wa bandi yangu anaitwa Steven Dhiakamukua. Huyo jamaa anakuanga amenishika mkono sana. Na pia kuna mwingine anaitwa Christopher Muinde Soli. Christopher Muinde Soli pia ni shabiki wangu sugu na bado ni brother, more than my brother.
Oh, more than a brother. Hey.
Yeah, alafu kuna mwingine pia nasalimia anaitwa Manjembe na mwingine anaitwa Kabuda. Alafu nasalimia bosi yangu ko Kapa anaitwa Muteti. Namsalimia sana huyo.
Piga salute kabisa.
Na pia mashabiki wangu wako huko Kapa wote wenye wanafanyanga department ya Kithia, nimewasalimia sana.
Kweli.
Na wajue wako na msanii ako mbele na hataki kulegeza kamba.
Katelesi anateleza kuteleza kwa mawaya mbaya sana.
Na pia alafu wa mwisho nasalimia mamangu Patricia Wavinya, alafu bibi yangu anaitwa Damaris Katelesi na mtoto wangu anaitwa Lincoln.
Aya. Aya.
Ako kama mimi.
Mambo ni kama hayo. Mambo ni kama hayo. Yes, ni Katelesi wenyewe.
Kuteleza kabisa.
Mashabiki kuwa locked. Yes. Katelesi, tukimalizia malizia,
Yes.
mafans wako, wananchi wote wa Kenya wakupate vipi kwa mitandao bwana?
Kwanza naweza sema ni asante sana kwa mashabiki wa Katelesi juu naona wanaendelea kugrow. Last time sikuwa najua kama nitapita Guitar Olympics quarter finals, lakini kura zilipigwa hata mimi nikashangaa sana. Kioo nasema kompyuta ukiangalia kwa kioo ilikuwa imesoma Katelesi.
Katelesi.
Kila unaona unapata mwenye tulikuwa tunashindana yeye, unapata kamoja tuwili hapo hivi.
Yeah.
Ndio nikajua mashabiki wameamua. Sasa mashabiki wangu wakitaka kunipata kwa mtandao, unaweza search YouTube Katelesi. Ukiandika tu jina Katelesi, hata kitambo umalize hiyo ai mwisho italeta mwene hapo mbele.
Inaweza ileta mwene.
Utaona Katelesi mwene. Sasa hapo unanguza utaona ka profile picha iko hapo kando, unakafinya. Nyimbo zangu zina flow hapo chini zote.
Yeah.
Kuna ngoma juzi nimeitoa inaitwa Slay Queen wa Nairobi ni Mola Saidia. Noma sana.
Napenda mambo yako bwana. Katelesi unateleza kuteleza mbaya sana.
Kabisa. Kabisa.
So maybe kwa Facebook, kwa Twitter, maybe TikTok. Yeah.
TikTok pia wakiingia TikTok unaweza andika Kaumoni Fire. TikTok una Kaumoni Fire utapata TikTok. YouTube nimesema ni Katelesi. Ukiandika Katelesi mwene itakuletea hapo.
Katelesi.
Utaona
Before umalize tu hiyo I mwene ishaiti.
imeshakuja.
Yeah.
Pia FB ukitaka kusearch nini yangu utaandika Brian Katelesi. Hata ukiandika Katelesi utakuwa unaona tu picha yangu imekuja hapo.
Ndio hiyo sasa.
Nimevaa red kumaanisha fire. Noma sana.
Noma sana. Yes. Ni Katelesi Kaumoni Fire Band ndani ya CB Media TV 254. Yes, mpate kwa mitandao, ingia pale YouTube angalia kazi yake, ingia pale TikTok angalia kazi yao kama band ya Kaumoni Fire Band. Pia vile vile usisahau kusubscribe kwa channel ya CB Media TV 254, piga comment alafu fanya kushare. Vile vile katika CB Media tunafanya recording kwa bei rahisi. Yes. Katelesi, hadi wakati mwingine, peleka muziki, peleka muziki na peleka sana.
Yes. Yes. Yes.
Safi sana.